Miaka 3.5. Baada ya kuwa namfuatilia, siku moja alikuwa anafundisha somo, akasema hivi, wewe kama una siku nyingi unasumbuliwa na nguvu za giza, piga magoti, uwe kama uko sehemu mbalimbali, mimi niko pamoja nawe, nitakuombea. Nikapiga magoti, akaomba, nikapona. Hapo hapo nilipokuwa nahangaika hivyo, baadaye nikafungiwa kubeba mimba. Nilipofungiwa kubeba mimba, nikakaa hadi miaka 11. Siku nyingine nilipokuwa namfuatilia, akafundisha somo. Alipofundisha somo akasema, yule mtu ambaye anajua kwamba alikuwa anazaa vizuri, lakini uzazi umejifunga, anyoshe mkono wa kulia, ashike tumbo lake, niwaombee. Ndipo nikashika mkono wa kulia, nikashika tumbo. Niliposhika tumbo, kuanzia hapo sikuingia kwenye siku zangu mpaka na sasa nina ujauzito, nazidi kumshukuru Mungu. Ndio maana nikaona nitoke Rusahunga nije nimuone huyo mtumishi wa Bwana aliyenifanyia miujiza za hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Barikiwa na Bwana. Ameeleza summary kabisa. Nimependa ameeleza kwa kifupi, short and clear. Hivyo ndivyo Mungu anaofanya kazi. Ila tu nimsaishe kule mwishoni. Sio mimi ninayefanya miujiza, ni Mungu. Lakini angalau umesikia kile ambacho Mungu anafanya. Simjui huyu mama, nimemuona hapa. Kwa nini nawaambia haya mambo? Kwa nini napenda myafahamu? Nataka ujue ya kwamba na siku ile ambayo nimeanza nadhani hapa, niliwaambia kuna mtu ambaye alipona wakati mimi nimemshika mikono, nimeshikwa na usingizi kwa sababu ya uchovu. Hiyo inakuonyesha kwamba Mmbaga hahusiki. Kile kitabu cha Desire of Ages ambacho nimewaambia, Ellen White anasema watumishi wa Mungu ni chaneli ambazo Mungu anazitumia kupitishia nguvu yake. Yaani tuna Wasabato tuna kakiburi fulani. Yaani vitabu tunavyo lakini kuvisoma. Leo ni siku ya maombi. Nitafundisha habari ya elimu ya maombi na jioni nitafundisha aina mbili za maombi. Kuna maombi ya kutamka na maombi mengine ya kawaida nitaongelea jioni, lakini nataka hizi shuhuda zitusaidie kwenye kipindi ambacho kinaendelea sasa hivi. Ndugu yangu Livingstone, mimi naweza nisitoe vizuri ule ushuhuda, ila wewe ukautoa kwa usahihi zaidi kuliko mimi. Sikia hii nayo tena.
Jamani, Bwana asifiwe. Nimerudi mara ya pili. Unajua nikiwa hapa mbele naweza kuongea nikasahau mengine. Kijana wangu anaitwa Junior Msigoe. Ako Kenyatta University. Anasomea Petroleum Engineering. Last year, nafikiri part 1, alishikwa na ugonjwa ambao hatukujua ni ugonjwa gani. Yaani aliugua sana sana sana. Mpaka chuo kikatuma mtoto kuja nyumbani, maana walishindwa. Peleka Kenyatta, jaribu kila kitu nini, wakamtuma rudi nyumbani. Katuma gari, kaenda kumchukua, akaja nyumbani. Tumekaa naye siku ngapi? 3. Sasa huwa napenda kusikiza mahubiri ya Pastor Mmbaga. Na kuna mambo mengi sana ukiangalia katika YouTube, yaani kuna mafundisho mengi ya zamani sana. Sasa kuna fundisho moja ambalo nilisikia kwenye gari nikiwa natembea, nikaja nikamweka kwenye sitting room, nikamwekea kwenye TV. Sasa asikilize ingalau limpe nini? Ingalau faraja good.
Faraja.
Kijana ilikuwa kama saa 10 za jioni, mimi nikatoka. Ilikuwa hubiri refu, kijana akasikiliza, akasikiliza. Maana nilikuwa nimesikiliza nimejua nazungumzia nini. Na yeye ilikuwa kwa sana hofu na nini kwa sababu ya ugonjwa ambao ako nao. Ilikuwa kipindi cha corona. By the way, ilikuwa kipindi cha corona. Nakwambia hivi, kijana niliporudi jioni amebadilika.
Hallelujah.
Sio vile ilivyokuwa.
Amen.
Na mpaka sasa hata kama matibabu ilipita, lakini kijana alipona. Ile wasiwasi ilikuwa nayo mambo yote, pastor kwa mahubiri yake yale, kijana alikuwa sawa na anaendelea na masomo vizuri mpaka tunavyoongea hivi.
Hallelujah.
Kwa hiyo Haya, msidharau mahubiri haya yanapokuwa yanatolewa jamani. Sikiliza kimakini, yatakusaidia.
Amen, amen. Amen. Asante sana. Zipo shuhuda nyingi tutazisikia hapo baadaye. Sasa watu wa media, mkiniruhusu, mnaruhusu mchungaji anayesoma aje akae hapa? Haya. Nataka uwe hapa karibu karibu hapa. Sasa sikilizeni ndugu zangu. Mungu yuko tayari kututendea. Na wale ambao wanaamini, nilisema siku ya juzi hapa kwamba kama imani ya punje ya haradali inahamisha mlima, je, imani yenye saizi ya skonzi? Tunaelewana eh? Haradali inahamisha nini? Je, mtu ambaye ana imani kama skonzi au kama chapati au kama punje ya muhindi ni zaidi? Ni kweli kuna mtu anatamani labda nikutane na mchungaji. Mimi nawaambia wakati mwingine hakuna ulazima mpaka wa kusafiri huko utoke mbali. Kama imani yako iko hivyo sikuingilii sana, lakini ukiamini kwamba pale pale ulipo kuna nguvu ya Mungu, mambo yanatokea pale pale. Kuna shuhuda nyingine sitaki kuzitoa hadharani kwa sababu nikizisema unaweza hii kabumba ina ukweli. Kwa kuna nyingine namezea moyoni mpaka mtu mwenyewe kusimulia ndio sema hivi kumbe kitu kipo. Lakini Mungu anafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe vinanitisha. Kuna sana navisikia mpaka natetemeka, nasema na hiki nacho, na hiki nacho. Lakini huyu Mungu wetu ni mwaminifu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 7 na la 8. Somo letu linasema elimu muhimu juu ya maombi. Elimu muhimu juu ya maombi. Mathayo sura ya 6 fungu la 7 na la 8. Mchungaji, sio na Kiswahili cha kisasa au cha kizamani?
Cha kisasa.
Okay, twende.
Nasema
Samahani kidogo. Wale wenye Kiswahili cha kizamani tulia kidogo.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 7, mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu.
Stop. Nataka watu wote waniangalie, maana wanapekua alafu sasa wanapekua Kiswahili cha zamani. Sijakwambia ni kibaya, kisome na chenyewe. Ila kwa sasa hivi sikiliza hapa, kuna maneno muhimu nataka uweze kuyapata hapa vizuri kabisa. Hivi vile vitabu ambavyo tunavyo kule nyuma ni Sauti ya Mungu au Siri ya Maombi na Neema? Kuna vitabu vichache tumekuja navyo hapo kwa Injilisti, vipo Silaha Saba za Kiroho. Ni kitabu ambacho kinaelezea namna ya kupambana vita ya kiroho mwenyewe. Huna haja ya kutafuta mchungaji wala mwinjilisti. Haleluya. Kiko pale nyuma. Namna ya kusikia sauti ya Mungu, utaelewa Mungu anapokusemesha anasemaje. Asante sana. Twende mchungaji.
Mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu.
Mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu. Ndio.
Wao huzani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi.
Kuna watu ambao wanafikiri Mungu anawasikiliza kwa sababu ya maneno mangapi? Stop hapo kidogo. Watu wote sasa mnitazame, mnisikilize na kuniangalia, wote mlio kwenye mkutano huu. Kumbe kuomba kuna elimu yake. Haleluya. Wewe hapo ulipo, simu yako hiyo ulioizoea, simu janja, smartphone ulionayo, hiyo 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 simu ukimpa mtu anayejua kuitumia vizuri, anaifanyia kazi ambayo wewe mwenyewe unashangaa. Haleluya. Mpaka mwenyewe utashangaa. Hiyo hiyo ulionayo. Kwa mfano, watumiaji wa simu za iPhone za hivi karibuni, kuna kozi, masomo yanatolewa mtandaoni, unalipa $40, ambayo unafundishwa kutumia kamera ya iPhone, ambayo unaweza ukashuti video sawa na mtu mwenye makamera makubwa, lakini ni kwenye simu tu. Lakini mtu asiyejua hawezi kuelewa namna ya kuitumia hiyo. Vivyo hivyo ndugu zangu, tusidanganyane. Mungu hana upendeleo, anawapenda watu wote, ila anayejua elimu ya maombi atajibiwa haraka kuliko wewe. Sio kwa sababu Mungu hakupendi, ila hujajua kubonyeza batani sahihi. Mshike mkono rafiki yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Imeingia akilini hiyo eh? Kuna dada yangu mmoja yuko Marekani mpaka sasa hivi ananitazama kwenye, naamini atakuwa anaangalia somo hili kwenye YouTube hapo baadaye. Juzi wakati nimeenda kule Texas, ilikuwa aje pia tukutane, lakini ikashindikana kwa sababu Miujiza ambayo Mungu amemtendea ni mikubwa. Ushuhuda wake atakuja kuutoa. Kuna siku mtauona. Ameshautoa kwenye maandishi, nasubiria siku nyingine atume sauti msikie. Huyo dada naye alihangaika sana kwa habari ya kupata mtoto. Alihangaika kwa muda mrefu, amezunguka kwenye maombi kila mahali, amezunguka sana. Siku moja akanitafuta kwenye Instagram, akanitumia tu message. Hatujawahi kuonana uso, lakini ni Mtanzania, kwa lugha nilivyokuwa naiona nikajua ni wa huku. Akaniambia, mchungaji, na changamoto, nahitaji kupata mtoto lakini nimejaribu kila namna, imeshindikana. Jinsi nilivyomjibu alichanganyikiwa. Message zake nimezitunza mpaka leo kwa ajili ya ushuhuda. Haleluya. Za tangu wakati huo. Nikamjibu nikamwambia, soma Zaburi fulani, nikamwambia mshukuru Mungu maana umepata mtoto. Akanirudia tena akaniambia, nimekuambia ili uniombee maana sina. Sijui unaelewa eh? Nikamwambia wewe fanya maombi ya kushukuru maana umepata. Yaani akaona mimi ndio simuelewi. Yeye amekuja aombewe ili apate mtoto, alafu mimi namwambia mshukuru Mungu maana. Alipoanza kunielewa akafanyia kazi kile nilichomwambia kwa imani. Na ugomvi mkubwa sana ambao tunakumbana nao katika masuala ya imani ni kwamba mtu anataka Mungu afanye kwa staili aliyoizoea huyo mtu, badala ya Mungu afanye staili ya kwake huyo Mungu. Acha Mungu afanye kama anavyotaka, sio unavyotaka wewe. Haleluya. Akaendelea na yale maombi, akaendelea maombi. Siku moja akanitumia ujumbe tena. Akaniambia, Pastor, nimepata ujauzito. Kaambia songa mbele. Unajua baada ya hapo baraka imefumuka. Hata kilichofanya tusionane juzi nilivyoenda ni kwa sababu amepata ujauzito mwingine. Sasa tunagombana kitu kimoja mpaka sasa hivi. Ukiona chatting zangu mimi na yeye tunagombana kitu kimoja. Ananiuliza, wewe ni binadamu au ni malaika uliyeshushwa? Nikamwambia ni mtu anayekula ugali na sukuma wiki kama wewe. Nimejaribu kumshawishi, anasema basi kila mmoja baki na msimamo wake. Wewe baki na msimamo wako ya kwamba wewe ni binadamu unayekula ugali, na mimi nabaki na wa kwangu, wewe ni malaika uliyeshushwa. Na kilichomchanganya ni kwa sababu alitendewa katika staili ambayo hakuitarajia. Na sio yeye, tunakutana na wengi, mtu anakufuata mpaka wengine ambao wanakuwa na ujasiri, ananiuliza kabisa, Pastor, hivi ulivyoniombea ndio imeisha? Naambia ndio imeisha hivyo. Maana anataraji maombi uanze kuzunguka hapo ndani, uruke umfanyie hivi. Sasa nashangaa amekuja hapo amekuelezea shida ndefu karibia robo saa, alafu namwambia fumba macho tuombe. Baba, umpe haja ya moyo wake kwa jina la Yesu, amin. Unaambia bye bye, ndio imeisha. Sasa huwa anauliza unatakaje? Yaani unataka tufanye usanii kwenye maombi? Hapana. Kama angekuwa na wahubiri hapa, angekuwa ni mtu aliyeshushwa kutoka huko, ungemwambia hujui hapa. Anayekuhubiri ni Mmbaga huyu huyu binadamu kama wewe. Na msidhani kwamba mimi nikiwaambia habari hizi mimi sipitii changamoto. Msije mkachanganyikiwa mkafikiri yeye huenda apitie. Napitia changamoto kama wewe. Nakufundisha mbinu ambazo mimi natumia kwa huyu Mungu ambaye ni baba yangu lakini pia ni baba yako. Sikuletei Mungu mgeni, nakuletea Mungu ambaye ni baba yangu. Kama ananisikia mimi, anakusikia na wewe pia. Haleluya. Sitaki nijiweke kwenye daraja tofauti na ninyi. Mtaogopa kumfikia huyu Mungu. Nataka niwe kwenye daraja moja na ninyi ili Mungu wangu awe Mungu wenu. Haleluya. Elimu juu ya maombi muhimu. Ukijua hii elimu utarelax. Kuna wakati unajisikia imani yako kama imeisha kabisa. Ndio, hata mimi nanikuta. Msione nakufundisha hapa akasema labda yeye yuko stable siku zote. Mimi kuna siku niliombea jambo langu mimi mwenyewe. Halikutokea, nikaomba tena halikutokea. Imani yangu ikatikisika kabisa. Mimi nakufundisha imani lakini ya kwangu ilitikisika pia. Unaniuliza ukafanyaje? Nikarudi kwa Mungu, nikamwambia Mungu, mimi na wewe tunaongeaga ukweli, hatufichani. Imani yangu imetikisika. Haleluya. Shida ni kwamba we Mungu wako unamuona kama hakimu, bosi, mbabe. Mimi kwangu Mungu ni rafiki yangu, tunapiga story. Namwambia hapa imetikisika baba, yani najisikia nimetikisika. Na wewe umesema kabisa kwa kupitia imani tunapata. Sasa hivi ya kwangu imeshaisha, sina.
Nilisikia Roho Mtakatifu akinisemesha moyoni, achana na imani yako, ushaishiwa, tegemea ya Yesu. Haleluya. Na nilitokeza. Mungu atusaidie sana. Hawa vijana mnaowaona wanachukua shooting hapa, waoneni hivyo, muache hivyo hivyo. Kwa kuwa kuna vitu vingi navisema wanaviona kwenye safari, tunapitia mengi, wanaona kwa macho. Imani yao inajengwa kila kukicha, maana baadhi ya matukio wanayaona kwa macho kabisa. Wanaona kwa macho, wanajua utendaji wa Mungu. Na wanajua kwamba sio kwamba ukiwa mcha Mungu kwamba kila kitu kitaenda kiulaini. Kuna saa tunapitia magumu na tunatokeza. Kuna wakati tunaenda mahali hatuna pesa kabisa. Tunaenda kwenye hoteli na wanaingia wanalala na sijalipa. Na ninamwambia mtu nitalipa na sina hela ya kulipa. Na anajitokeza mtu analipa hela yote. Na hakuna skendo mbaya kama umekuwa maarufu alafu usikike una kesi ya kutolipa hoteli. Mbaya sana. Huyu Mungu nayemleta kwenu ni baba yenu. Mnajua kwa miaka mingi dini imetujengea picha ya Mungu mpaka tunamuogopa, eh? Yaani hata kumwendea unafanya nini? Jamani, kupitia Yesu Kristo njia ya kumwendea Mungu imerahisishwa. Hanioni mimi, anamuona mwana wa pendo lake Yesu Kristo. Anasema mnapoomba msiwe kama watu wasiomjua, maana wao wanadhani watasikiwa kwa kuwa na maneno mangapi? Mengi. Endelea ndugu yangu. Sikia tena hiyo sentence.
Fungu la 8 linasema, msiwe kama wao, Baba yenu anajua mnayoyahitaji hata kabla ya kumwomba.
Msiwe kama wao. Aha. Hey. I say, irudie tena sentence. Bado haijaingia kwenye akili za watu vizuri. Rudia tena.
Msiwe kama wao, Baba yenu anajua mnayoyahitaji hata kabla ya kumwomba.
Haya. Naomba mtu mmoja wa kujitolea aje hapa mbele nimwelekeze kitu. Ambaye haogopi tu. Nitakuelekeza, sikuulizi maswali, nitakuelekeza. Utafanya kitu tu kwa urahisi kabisa. Tunaweza kupata atumie microphone hii, hakuna shida. Mpe microphone. Simama tu hapo mbele hapo. Tuchukulie weka. Hivyo si ni Msukuma? Na huyu ni Msukuma. Nataka mtu mwingine. Nataka kabila lingine. Kwa sababu ninachotaka kutumia mfano ni mfano wa Msukuma na kabila lingine. Sasa amekuja Msukuma na Msukuma. Wewe kabila gani? Muha. Sawa kabisa. Basi mpe maiki huyu. Wewe unaweza ukapisha sasa, nenda tu. Haya. Ni kitu gani kwa Kiha ambacho ukikiongea kwa Kiha, ukisimulia, iwe ni hadithi au ni maelezo ambayo Mha ataelewa kwa Kiha kuliko Kiswahili?
Kona.
Hebu tuelezee. Ielezee kwa Kiha alafu nione kama Waha wameelewa. Yaani kitu ambacho ukimuelezea mtu kwa Kiha ataelewa, yaani kina lugha na misamiati yake ya ndani ya Kiha. Au ndio nyie mliozaliwa miaka hivi karibuni hata lugha hamjui? Tukutoe kwenye mimbari sasa hivi hapa. Haya, twende. Waelezee Waha hicho kitu. Ngoja nitoe mfano kwa wote msikie, alafu mtamsaidia, maana kuna Waha wangapi hapo? Nyosha mikono. Kristo wa neema yote. Dunia nzima. Haya. Kule kwetu kwenye milima ya Upare tuna msemo mmoja, hata nilimpa mchungaji juzi hapo ndani nikamwambia tuna msemo Wapare wanasema kwamba mbuzi akizaa dume amejikomboa dhidi ya kuchinjwa. Kwa hiyo nikamwambia mchungaji, wewe una wachungaji vijana wako hapa, kuna kazi nyingine huna haja ya kwenda, unawatuma wao. Huo ni msemo, lakini nimeongea kwa Kiswahili. Kuna Wapare wako hapa? Niko peke yangu dunia yote hii. Wewe umeoa kwetu.
Kuna yule pale. Sasa huo msemo kwa Kipare una uzito kuliko Kiswahili. Kwa inabidi yani hapa nilivyowaambia nimewaelezea. Ila kwa Kipare una sentensi hii. Ya moganthenge ya kuvusha he luhandwi. Sasa Kiswahili inakosa uzito. Sasa nieleze kwa Kiha. Kiha sasa kuna msemo gani?
Kwa Kiha,
Wa kwenu lakini usiige wa kwangu.
naam. Kuna kitu kimoja ambacho wengi huwa
Sasa uongee kwa Kiha sasa.
tunashindwa kukitamka kwa Kiha.
Kwa Kiha kwa Kiswahili?
Kwa Kiha tunashindwa kukitamka kwa Kiha, tunajikuta tumekitamka kwa Kiswahili.
Hapana, mimi nataka cha Kiha.
Ndio natamka sasa mimi Kiha chenyewe.
Sawa, sawa, twende sasa.
Umwi kubo.
Maana yake nini?
Kona. Wengi wanashindwa.
Ni kona. Ni kona hii.
Naam. Kukatisha hivi.
Kukatisha. Mbona mmenungunika? Kuna mzee mmoja anakuja anasema hapana, hajaelewa bado. Na uzuri wa Waha kama hajaelewa humtoi. Hawezi kukubalia tu. Yaani eti mha hakubalia wakati hajaelewa. Anakwambia waacha wewe bwana, mnarudi pale pale. Ndio nawapendea, twende elezea wewe vizuri. Neno kwa Kiha ambalo nasema ili Kiswahili ni gumu. Yaani kuelezea sema hata kwa Kiswahili unapata shida kulifafanua.
Umworo afashe hasi abamaze kusasa.
Amepatia? Waha wako hapa. Amepatia hilo neno Kwa Kiswahili? Simuona anavyohangaika Lakini Mha ameelewa hajaelewa? Msukuma? Msukuma haelewi kabisa. Haya, hebu lielezea angalau na sisi wengine ambao hatujui Kiha hatuelewe.
Ina maana ya kwamba fukara akishika chini amemaliza kutandika.
Haya. Lakini kwa Kiswahili ni hivyo, ila naamini kwa Kiha lina uzito kuliko Kiswahili. Tumeelewana mpaka hapo? Pakatokea vita hapa sasa hivi. Na wewe ni Mha. Tuko sawa Unataka wape signal Waha peke yao wakimbie, mtu mwingine asielewe. Utawaambiaje?
Karaneye.
Mpigieni makofi kidogo jamani. Kuna lingine tena
Mulagabe.
Haya, mnaweza mkarudi. Tunaanza kuelewana sasa Hapo Msukuma amepona au amepigwa? Kashapigwa hapo tayari. Sasa unisikilize vizuri. Ukiongea na mtu ambaye unajua anaijua lugha, huhangaiki maelezo mengi. Naongea na watu wana binadamu. Fungu letu la 8 linasema wa mataifa wanatumia maneno mengi kana kwamba Mungu hajui. Ila ninyi ongeeni na Mungu mkijua anajua mahitaji yenu hata kabla hamja. Kuna saa maombi ya hadharani mimi sina shida nayo, lakini kuna saa mtu anaomba mpaka unaona anamfundisha Mungu, na bado kwenye hilo ombi anasema hatuombi kama tunakufundisha, wakati ameshamfundisha hapa. Jua. Baba Mungu wa Israeli, uliyewatoa Waisraeli katika nchi ya Misri, ukawavusha bahari ya Shamu Baba kwa mkono wa nguvu, wakati Farao anawafuata Baba, ukamwambia Musa, mbona unalia? Yaani unamsimulia Mungu kitu ambacho yeye ndiye aliyefanya. Sio maneno mengi yanayofanya tusikiwe, ila ni kumjua Mungu kunafanya usikiwe. Rudi fungu la 7. Rudi fungu la 7, watu wataelewa vizuri hapa. Anasemaje hapa?
Mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu.
Mnaposali, ishia hapo. Watu wanaomjua Mungu wanaelewa kwamba Mungu ana nguvu, ana uwezo, ana kila kitu. Sasa utaniuliza, kama anajua ninayohitaji kabla sijaomba, ya nini kuomba? Ni kanuni za kifalme ya kwamba watoto wake wamwambie mahitaji yao ndipo atende, ila anajua. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie kulitafsiri vizuri. Na nukuu hiki kitabu sasa. Naomba kama ulikuwa unapitiwa na kausingizi, unaweza hata ukasimama usikilize hii pointi isikupite, nimekuruhusu. Ila kama una rafiki yako unaona kama anapitiwa, mwambie sikiliza, mguse tu mwambie sikiliza. Haya, sikiliza hii paragraph. Nasoma sura ya 11. Wale wenye hii kitabu mtaisoma kwa kina. Paragraph ya kwanza. Anasema hivi: Mungu hutumia njia nyingi kusema nasi, yaani kwa hali ya ulimwengu na viumbe vyake, kwa jinsi Mungu anavyotuongoza maishani mwetu, kwa kujidhihirisha katika neno lake na kwa mvuto wa Roho wake Mtakatifu. Lakini hata njia hizo hazitoshi. Umesikia? Hizo njia hazifanyi nini? Hazitoshi. Sisi tuna haja ya kumfungulia Mungu mioyo yetu. Nataka niweke nukta hapo nitazame. Kuna ombi fulani tunakosea. Unapoomba unasema, Baba, tufungulie, ufungue mioyo yetu. Sio kazi yake kufungua moyo, ni kazi yako wewe kufungua. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Amekuambiaje? Nirudie. Kuna maombi tunaomba na nyie huenda mmeshaomba Fungua mioyo. Sio kazi yake kufungua moyo wako, ni kazi yako wewe kufungua moyo wako. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia nini? Sauti yangu na kufungua mlango. Wewe ndiyo umwambie, nimeufungua moyo wangu, uko tayari, sema nami unavyotaka. Mnamkumbuka Samueli yule mtoto Wakati anasikia sauti ya Bwana, Samueli, Samueli, alienda kwa nani kwa mara ya kwanza? Jamani, naongea na watu au na binadamu? Nataka nisikie sauti ya watu wanaojibu. Alienda kwa nani kwa mara ya kwanza? Eli akamwambia, mimi sijafanya nini? Sijakuita. Akarudi akaenda kulala. Sauti ikaja tena, Samueli, Samueli. Akarudi tena kwa Eli. Eli akajua Mungu ndiye anayefanya nini? Anamgongea, ila huyu ni mtoto mdogo, hajui elimu ya maombi. Akamwambia, ukitaka Mungu aongee, kamjibu hivi, sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Kumbe kuna namna ya kujibu ili Mungu aendelee kuongea. Oh, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hili. Kumbe kuna wakati amekugongea sana, ila wewe ndio hujajua. Alivyorudi tu akagongewa tena na Mungu, Samueli, Samueli, akasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako. Ndipo akaanza kuongea. Mungu atusaidie. Kuanzia leo, baada ya kipindi hiki, mwambie Bwana, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Amen.
Atakusemesha, atakusemesha tu, atakusemesha. Kuna njia nyingi za kuongea, ziko nyingi. Kwenye kile kitabu changu pale nimeandika, ziko njia nyingi sana, na kila njia Mungu atatumia ambayo utaelewa. Sikiliza hii sentence tena ndugu yangu hapa. Anasema sisi tuna haja ya kumfungulia Mungu mioyo yetu. Waimbaji kuna kitu wameimba hapa ambao walitoka, sikumbuki ni kwaya gani, mtanisaidia ili tuweze kuipa credit ya wimbo wake vizuri. Wakati niko ndani nimeisikia. Wakasema kwamba dunia hii kama vile yani tumekumbwa na mambo mengi, mavazi, mapambo. Ni kwaya gani? Hebu pungeni mkono. Simameni. Mbona mmeanza kuvunja mabegi kabla sabato haijafika? Mungu awabariki sana. Sasa naomba unitazame ili na ili ninavyosema Roho Mtakatifu akusaidie uelewe, ili somo baada ya hapa lisikilize tena, sikiliza tena, litakusaidia. Kuna vitu vinafunga mlango. Mfano mlango tungekuwa na mlango wetu hapa, alafu umejaa mawe, tunaufungua kwa urahisi? Hapana, itakuwa ni shida mpaka tuondoe mawe ndipo mlango ufanye nini? Vivyo hivyo katika milango ya kiroho kuna vitu adui anavileta kwenye milango ili iwe ngumu kufungua. Mojawapo ni masumbufu ya maisha haya. Uko busy na simu, uko busy na TV, Uko busy na redio, uko busy na magazeti, uko busy na kusengenya. Hayo mambo unayoyaweka kwenye maisha yako ni mawe yanafunga mlango. Kwa lazima uyaondoe. Ngoja nikupe mfano. Nimeambia tu hapa kwamba napokea message nyingi, siwezi kujibu zote, lakini pia na simu ni nyingi. Ikifika saa ya mimi kuongea na Mungu binafsi, ili niweze kuwa na nguvu ya kusimama kwenu na kuongea na ninyi, lazima na mimi niende kwenye kisima nikachote nguvu. Sijui kama unanielewa. Unajua ninavyoongea na wewe, nyie mnaninyonya. Unajua hiyo? Kama huelewi sema tu jamani, si tunaeleweshana hapa. Mnaelewa au hamuelewi hilo? Yesu alivyoguswa na yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12, alisemaje? Kwa sababu gani? Nguvu zimefanya nini? Zimetoka. Kwa hiyo ukafikiri kwamba hapa iko hivi, huwezi kutoa kile ambacho huna. Tuko sawa eh? Kwa lazima nipewe ili nifanye nini? Kwa na mimi naishiwa. Msione kuna saa nakimbia, sitaki kuona watu, sitaki kuona watu kwa sababu nataka nipate muda wa kupumzika ili na mimi nipate nguvu ili kesho nije niongee. Haleluya. Kwa lazima uende upate. Sasa iko hivi, na mimi hiyo saa ikifika, simu naiweka mbali. Ninajua baada ya hapo nitapokea lawama. Nilipiga simu sana hukupokea. Na mimi siku hizi nimejifunza kujibu kwa upole. Namwambia samahani, nilizidiwa na majukumu. Ila nasema ukitaka nipokee kila simu, nitaishiwa, nitashindwa kukuhudumia. Haleluya. Msione naongea kwa ujasiri namna hii hapa. Na mimi nina watu wanaoniombea ambao hata siwajui. Ila tu Mungu anampa mzigo moyoni. Ananiona kwenye YouTube alafu anasikia Roho Mtakatifu anamsemesha, muombe huyo anayeongea hapo. Unashangaa mtu ananiombea, mimi huku napata nguvu zaidi. Haleluya. Fungueni milango, Bwana yuko tayari kuingia ndani yenu. Ila hiyo milango mmeifunga kwa sababu kila wakati uko kwenye Instagram, kila wakati uko kwenye Facebook, kila wakati unaangalia television, mipira mpaka saa 6 ya usiku. Muda ambao ungeutumia kwa neno unautumia kwa mpira. Kwa nini usiishiwe nguvu? Sikia hii sentence. Mkichoka mniambie, mchungaji ishie hapo, tutaongea baadaye. Sikia hii sentence hapo. Ili tupate uzima wa kiroho na nguvu yake, hatuna budi kushirikiana na Baba yetu aliye mbinguni. Akili zetu hazina budi kuelekezwa kwake. Twaweza kutafakari juu ya kazi zake, rehema zake na mibaraka yake, lakini hii haina maana kamili ya kuwasiliana na Mungu. Na kama twataka kuongea na Mungu, sharti tuwe na mambo ya kumwambia hasa juu ya maisha yetu. Haleluya. Mnaona nyie mnaandika hizo mnaweka hapo eh? Naongea na watu au na binadamu. Si kuna box la maombi liko hapo eh? Simeandika haja zenu eh? Ngojeni niwaambieni siri. Mimi naongea na nyie, kuna saa na mimi naandika mambo yangu mbele za Mungu kama nyie mnavyoandika. Hivyo hivyo. Kwa nini na mimi naandika? Kwa sababu na mimi kuna saa nampelekea Mungu haja zangu. Ila nikupe siri hii tena nyingine, ukipenda ichukue. Mimi sipangi cha kuongea na Mungu. Namwambia chochote, maana sina baba mwingine ambaye ni wa kiroho kwangu kama yeye. Nina baba mzazi aliyenizaa, lakini ana mipaka yake. Kuna vitu vyangu baba yangu mimi havijui, kuna vitu mama yangu hajui, kuna vitu mke wangu hajui, lakini Mungu anavijua. Wakati nafundisha hili, wengine mmeshazoea, mmenifuatilia sana mitandaoni, mnajua hili. Mimi Mungu kwa urafiki ambao niko naye na yeye, kuna sana mwambia vitu ambavyo wewe ungesikia nikimwambia utasema, sasa mchungaji unamwambia Mungu vitu gani hivi? Yaani mimi hata kama nina hamu ya kula ndizi, huwa kuna wakati napenda jamani, mbona sasa nataka kusema mpaka yote sasa. Yaani napenda sana ndizi za asili za kuchoma ambazo zimekaribia kama kuiva iva hivi. Na usije ukadhani kwamba eti kuna wakati natokea mimi sina, yani mfuko wangu hauna hela. Kuna saa inatokea hata hela ya kununua ndizi sina kabisa. Na ikitokea inakuwaje? Namwambia Mungu, Baba leo nimemisi ndizi. Ndiko sawa sawa eh? Namwambia kabisa. Yaani tena wakati mwingine naendesha niko barabarani.
Naongea naye tu. Nikitoka kazini huwa ndio muda wangu mzuri wa kuongea naye. Wakati naenda asubuhi pia naongea naye. Mimi na masaa yangu mazuri ya kuongea na Mungu. Mara nyingi nikiwa peke yangu ndo napenda kuongea naye. Kwa hiyo namwambia kwa kweli leo jioni kama nikapata ndizi za kuchoma hata 3 4 hivi, ka kitu kingine ningekasema, ila kuna watu nitawakwaza hapa. Hapana, nitawakwaza. Yaani nikapata hako baba, nitajisikia vizuri. Na unajua kuna saa unashangaa tu jioni ikifika muujiza umetendeka, napata. Na huwa ni kila kale kandizi huwa napiga naye story, namwambia baba nakushukuru. Yaani unajua kunitendea vitu. Nataka ujifunze kwamba kila kitu kwenye maisha yako jifunze kumshukuru yeye. Haleluya. Wewe ambaye uko hapa, una habari kuna watu ambao wana kila aina ya chakula lakini hawana appetite. Kwa hiyo ukijikuta una appetite, shukuru Mungu. Kuna wenzako mpaka wanakunywa B complex. Ila wewe kila kinachokuja mbele yako. Mmegundua watoto ambao wanatokea familia maskini hawana shida ya chakula. Hujanielewa. Hawana ubaguzi wa chakula. Wanaotokea familia zenye hela, utumie katuni, ukabe, lakini nenda kijijini kwa wale wa kijijini, mpe chochote kile. Mungu anajua kugawa. Mungu anatazama, mwanangu huyu hela hana, nimpe tena mtoto ambaye hali chakula, si mzigo mkubwa. Wangapi wanampenda huyu Mungu jamani? Punga mkono wako. Yaani muonyeshe tu shetani ajue kwamba wewe unampenda Mungu. Sikia. Maombi ni kumfungulia Mungu mioyo yetu na kuongea naye kama tunavyoongea na rafiki wa kweli. Sio kama tunavyoongea na polisi. Ni kama tunavyoongea na nani? Aya. Je, huna yule rafiki yako ambaye unamwambia kila kitu kuhusu maisha yako? Je, huna wa kibinadamu ambaye unasema, yani kama kuna mtu anajua siri zangu zote fulani? Hujanielewa. Hakuna yule rafiki yako ambaye mkiongea naye kwenye simu huwa humweki kwenye loudspeaker, maana anaweza akaropoka chochote. Jamani, si unaye? Hata na mimi nina wa kwangu na jamaa yangu huyo, huwa tukiongea ananiuliza kwanza, uko kwenye loudspeaker au kawaida? Maana anaweza akaongea chochote. Yaani anaweza kuniambia chochote hata kama amevurunda ujinga kiasi gani, ananiambia. Kwa nini ananiambia? Anajua sitamhukumu, nitampokea kama hivyo hivyo alivyo. Lakini je, ukiongea na rafiki yako ambaye ukimwambia mambo yako kila siku anakukemea, utakuwa na uhuru wa kumwambia? Huwezi. Mungu ambaye nakuletea ni yule ambaye ukimwambia matakataka yako hakukemei, ila anakusaidia. Haleluya. Anasema tunaongea naye kama tunaongea na rafiki tena wa kweli. Nisome hii ya mwisho alafu tuingie kwenye maombi. Mengine tutaendelea wakati ule wa baadaye. Sikiliza maneno haya. Si lazima kufanya hivyo ili kumjulisha Mungu hali yetu ilivyo, bali kuongea naye kunatuwezesha kumpokea mioyoni mwetu. Sala hazimlazimishi Mungu kushuka kwetu, bali ni sisi ambao tunainuliwa mpaka kufika kwake. Haleluya. Nakaza mwendo mbinguni kila siku, napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Kupanda juu unataka niuone utukufu, hata mwisho nitaomba, Bwana uniongoze juu. Bwana uniinue. Tusimame wote tuje hapa mbele kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Naomba usogee karibu, usogee karibu. Kuna maneno nahitaji kuyasoma ukiwa umeshasogea huko hapa, umefika karibu. Nataka niyasome haya maneno ukiwa hapa. Tutakuwa na sadaka maalum wakati ule wa kipindi cha jioni kwa ajili ya sadaka maalum kwa ajili ya vitabu. Kwa hiyo iandae sadaka yako kwa ajili ya vitabu ambavyo tunawapatia marafiki zetu. Wewe uliyeko hapa, zingatia haya. Baba yako wa mbinguni anakupenda. Kuna maswali nimeanza kuyapokea, nitayajibu siku ya Ijumaa. Na kama una maswali endelea kuandika, lakini nitaongea mengi, ila hili niliseme, baba yako anakupenda. Ukijua kwamba unapendwa, hofu inaondoka. Ukiona kama vile Mungu anakuchukia, unakuwa na uoga. Yesu ametukazania sana katika maneno yake haya. Anatuambia tuongee na Mungu kama tunaongea na rafiki yetu. Hii sentensi nitaka niisome ukiwa uko hapa karibu na mimi, tuongee kirafiki. Sikiliza maneno haya. Yesu alipokuwako huku duniani, aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Aliwaagiza waweke mbele ya Mungu mahitaji yao ya kila siku na kumtupia mashaka yao na mahangaiko yao yote. Kuna kitu ambacho kinakuhangaisha, mpelekee Mungu. Ni kigumu kiasi gani, mpelekee Mungu. Usiogope kumwambia. Yakobo anataja, anasema yeye huwapa wamwombao wala hakemei. Sisi ndio kuna saa mtoto wako anakuja na kuomba kitu nakwambia, ondoka hapa, usinichanganye. Hakuna siku Mungu anakuambia umenichanganya. Yeye anakuambia sema, leta, nataka nisikie habari zako. Anasema tena kama alivyoahidi wanafunzi wake ya kwamba maombi yao yatakubaliwa, basi ahadi ile ile imekuwa yetu pia. Yaani anatuahidi ya kuwa sala zetu zitakubaliwa. Ninajua kuna mafungu mengi adui anaweza kukuletea, na yapo kwenye Biblia kabisa. Moja wapo ni hii: yeye ageuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Si ndio hiyo eh? Najua hilo fungu lipo na sijafika huko. Hii kitabu kimedadavua yote hayo, tutafika kwamba je, pale ambapo una dhambi ya waziwazi ukiomba, je utasikiwa? Usikimbie huko kwanza, tutasoma yote yameandikwa hapa, tutaona vizuri ufanyeje. Lakini nenda na hili leo, baba yako anakupenda. Baba yako anahitaji mwambie haja zake, hana wasiwasi, yeye anasubiria tu. Nimesoma vitu hapa vimenishangaza. Mojawapo ni kwamba kumbe, natangulia mbele kabla hatujafika kwenye hilo somo, ila tu niseme Roho Mtakatifu anataka mtu mmoja asikie hapa. Mungu anajisikia vibaya tunapomletea vitu vidogo vidogo. Hebu nikuulize swali. Wewe una milioni 20 kwenye account, alafu unakuta mtoto wako analia. Unamuuliza, kwa nini unalia? Anakuambia kuna kitu nataka nikuambie lakini naona kama ni kizito sana kwako. Alafu unamuuliza, mwanangu, kitu gani hicho? Asa, baba unisamehe, tunataka tu nikwambie kitu, naona ni kizito sana. Ehe, una shida gani? Nina shida ya 200. Utajisikiaje?
Unajisikiaje? Vibaya. Yaani 200 ndio inakutesa hivi. 200. Wakati baba yako na milioni ngapi? Tumemshusha Mungu hadhi. Kuna bwana mmoja anapenda kumtolea ushuhuda sana, natamani siku moja atoe kwenye TV muone kwa macho. Nilikuwa nahubiri kule Nyegezi kwenye makambi kama haya. Huyu jamaa hajasoma darasa la 3. Lakini vinavyoongea na wewe anamiliki ofisi Mwanza mjini ya miamala ya M-Pesa, NMB na CRDB wakala. Miamala ni mingi kiasi kwamba ameajiri mhasibu mwenye degree ya uhasibu. Yeye mmiliki darasa la ngapi? Alafu kuna mtu yuko hapa ananitazama sema, mchungaji anaongea vitu vikubwa, mimi sioni nitafika wapi. Tatizo ni wewe, sio Mungu. Mpelekee hoja kubwa. Acha woga. Mnamfahamu mchungaji Yeremia Izungo? Si amewachunga hapa jamani kwenye conference hii? Kuna kitu aliongea nikakipenda na wewe kiige. Ananiambia, mchungaji, mimi nikiomba kitu changu na tabia ya kuiandika maombi yangu kwenye diary, alafu Mungu akinijibu na tabia ya kuja kuandika majibu. Ile kitu inajenga imani, kwa sababu unakuja kusoma tena, niliomba hivi akanijibu. Kuwa na tabia ya kuandika maombi yako na majibu yakija andika, ili shetani akwambia Mungu huwa hakujibu, mwambie we muongo, alinijibu hili hapa na nimeliandika. Na inakusaidia watoto wako baadaye, utawarithisha huyu Mungu tunayeongea habari zake. Watu wanarithishana uchawi, wewe unashindwa kurithisha mtoto wako habari ya Mungu tunayeongea habari zake. Wapeane uchawi, wewe peana Mungu. Haleluya. Msione naongea hivi na mimi nimerithishwa. Natokea familia ambayo msije mkadhani ni familia tajiri nini. Hakuna. Mama Mambo yuko hapa anajua vizuri. Mimi nilikwama sekondari, nilikuja kusaidiwa na Pastor Mambo, ndiye aliyepiga kelele, msomesheni huyu, msaidieni huyu. Usije ukadhani kama natokea familia ambayo ni tajiri, hakuna. Lakini kuna siri moja nilijifunza kwa wazazi wangu. Tulikuwa tunakwenda shambani kulima. Kabla ya kuanza kulima, baba na mama walikuwa wanasema njoni, mbegu ya mahindi inawekwa pale. Sisi ni watoto, wanasema tuombe. Tunaomba alafu tunakwenda kulima. Hicho kitu hakijatoka akilini mwangu mpaka leo. Kama kuna kitu watoto wangu nawarithisha ni huyu Mungu. Haleluya. Sijawaletea kitu kigeni, nimewaletea neno lile la uzima, Mungu anayetenda miujiza. Na kuna saa utamwona kana kwamba hajatenda, usimwache, mshikilie. Haleluya. Hata mimi kuna vitu niliomba hakutenda kwa wakati, lakini nilibaki kumwamini. Mungu atusaidie sana. Hii kitabu ni cha Waluteri. Nauliza, hii kitabu ni cha Waluteri? Ni cha Pentekoste hiki? Mna habari wao wanafaidika na hii kitabu kuliko nyie? Nimekutana na mchungaji mmoja maarufu hapa Tanzania, maarufu sana. Nikisema maarufu namaanisha anafundisha neno. Nilimshtukia siku moja, mbona anafundisha vitu mnavielewa, huyu jamaa ana material. Tukakutana siku moja, nikamwambia pastor, wewe na mimi tuna madhehebu tofauti, lakini na appreciate kazi yako, unafanya kazi nzuri. Akacheka, akanambia, mchungaji Mmbaga, nikwambie siri, Ellen White kule Andrews, wachungaji wa kwenu wa Kisabato wakafunga safari kwenda Korea kwa mchungaji mmoja ambaye anamiliki kanisa kubwa kuliko yote Korea, kubwa, maelfu ya watu, mchungaji mmoja. Wanafunzi wa theolojia wa Kisabato wakaenda kujifunza namna ya kutunza washiriki wengi. Ile pastor akaambiwa wachungaji wa Andrews wa Kisabato wamekuja hapa, ni wanafunzi wamekuja kujifunza kwa. Akasema nani? Akasema Wasabato. Wamekuja kufanya nini? Akasema kujifunza jinsi unavyotunza waumini. Akasema Wasabato. Akaambiwa yeye. Akawapokea kwa heshima sana na chakula wakala vizuri. Haleluya. Wakakaa kwenye viti vizuri. Baadaye wale wanafunzi wanatoa makaratasi yao na nini, maquestionnaire, wanaambia mchungaji, tunajua unamiliki kanisa kubwa hapa Korea na huenda dunia nzima lina waumini wengi. Unawezaje kuwatunza waumini wengi na wewe uko peke yako?
Yule jamaa akasema, nilivyoambiwa ni Wasabato nimetetemeka, maana nyie ndio walimu wangu. Yaani walimu wamekuja kuuliza. Wale wachungaji akamwambia tuambie tu. Akaenda kwenye shelf yake akachomoa ka kitabu kadogo ambako ndio siri yake ya kuliweza kanisa lake. Kale kitabu kameandikwa hivi, kichwa chake Christian Service. Wachungaji wanakafahamu kwa kitabu. Ni kadogo tu. Kwa Kiswahili sijui kama wamekatafsiri, wainjilisti mtanisaidia. Kama tafsiriwa kweli? Bado akajatafsiriwa kale kitabu. Kana kufundisha namna ya kuchunga. Nyie mnisamee sasa hivi niwaseme kwa dakika chache kabla hatujaomba. Katika yale makanisa ya Ufunuo, Thiatira, Pergamo, mnayakumbuka vizuri? Nyie ni kanisa gani? Semeni kwa sauti, nyie kanisa gani? Laodikia. Si ndio la kwenu eh? Si mmekubali ndio lenyewe? Lina sifa gani ya kwanza? Nini? Kipofu? Tuko sawa sawa eh? Alafu nguo hajafanya nini? Ila ni mbishi. Unaambia hujavaa, anakuambia nimevaa. Alafu kingine kuona hafanya nini? Lakini anakuambia anafanya nini? Alafu ni maskini ila anakuambia yeye ni nani? Utamsaidiaje? Mnavyoona nawafundisha hivi, msidhani kwamba ni yani ni kitu gani. Hata na mimi nalindwa na nguvu za Mungu. Kwa kusema haya nimepigwa mawe mpaka na wasabato wenzangu. Ila nilisema sitaacha kuambia ukweli. Amkeni. Huyu Mungu wenu amewapa material haya. Msiyasome kubishania, someni wabadilishe. Natamani siku nyingine nikija hapa ili kanisa limeisha tena lenye viwango vya ambao linamwakilisha huyu Mungu tunayemtangaza. Sisi sio waganga wa kienyeji. Anayekuambia njoo nikutengenezee dawa upate hela, yeye anaishi kwenye nyumba iliyowezekwa na manyasi. Sisi sio hao. Alafu mtu akibanwa, mbona hivyo, sema sisi wenyeji wetu sio wa hapa, ni wa wapi? Wangapi anasema niko tayari kumfungulia Mungu ndani ya moyo wangu? Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya hawa walionyoosha mikono yao. Wako ambao wamenyosha mikono kwa njia ya imani, kwa njia ya television, wote nawaleta mikononi mwako. Ninaomba kila atakayefungua moyo muonyeshe siri ya maombi. Tumeongea tu elimu hii sehemu ya kwanza, hatujaenda sana bado. Tutaenda tena zaidi. Lakini kwa hii elimu kidogo, ninaona hapa Nyakanazi, ninaona kule Kongo, ninaona ndugu zetu ambao wanafuatilia kule Nairobi na maeneo mbalimbali na Marekani na Canada wakipokea elimu hii na kuifanyia kazi. Tutaona mabadiliko makubwa. Watu ambao ni imara kiroho lakini kimaisha pia. Ziko familia zimeandamwa na ufukara na umaskini. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Ziko familia ni kana kwamba zimelaaniwa, hakuna anayesoma. Akijaribu kutokeza mtu tu anaishia njiani. Leo baraka ya elimu ikafunguka katika familia hizo. Ziko familia zimeandamwa na magonjwa, kila wakipata pesa inaishia kwenye matibabu. Baba, leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Wakapokee baraka ya uponyaji, na kila wakiona matokeo wakuinue wewe. Ninakushukuru maana unakwenda kutenda maajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Usikose jioni. Kitabu chetu ambacho tunaendelea nacho ni hiki hiki, Jipatie Amani Moyoni. Bwana akubariki.